Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Jenista Mhagama amewataka wasimamizi wa mpango wa kurasimisha rasilimali na biashara za wanyonge Tanzania MKURABITA wa mkoa wa Kaskazini Unguja kuacha urasimu na kuhakikisha wanawapatia mikopo wananchi, na amezungumza hayo wakati wa ziara yake hii leo huko Zanzibar. Halmashauri ya Manispaa ya Tabora imewapatia vishikwambi zaidi ya walimu 1680 wa shule za msingi na sekondari vilivyotolewa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, ikiwa ni mkakati wa serikali kuendelea kufanya maboresho kwenye sekta ya elimu, huku halmashauri ya Manispaa ya Tabora ikiwatilia mkazo walimu kuhakikisha vishikwambi hivyo vinakwenda kuchochea na kuongeza kasi ya kujituma zaidi ili kuleta matokeo chanya ya ufaulu kwa wanafunzi mashuleni. Taasisi ya Tulia Trust inayoongozwa na Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson imekabidhi bima za afya kwa kaya 500 zenye wakazi 3000 wa jimbo la Mbeya mjini ambalo linawakilishwa na spika huyo, zikiwa na thamani ya zaidi ya shilingi milioni 15, ikiwa ni mara ya nne mfululizo ambapo mwaka jana taasisi hiyo ilitoa bima 400 zenye watu 2400. Jeshi la Polisi kikosi cha wanamaji Dar es Salaam kwa kushirikiana na Wizara ya Uvuvi na Mifugo Januari 12 mwaka huu lilikamata watuhumiwa wawili wakiwa na kilo 980 za samaki zilizokuwa ndani ya boti inayoitwa MV Maedra katika maeneo ya Samaki Feri. Jeshi hilo limesema watu hao walikamatwa baada ya kubainika na samaki hao waliovuliwa kwa kutumia baruti.
Azam TV, burudani kwa wote.